Je, unajua kwamba kitanda chako kile unacholala ni lango? Ni lango kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Is a door. Na defilement, uchafuzi wote utakaofanyika kwenye kile kitanda umekwisha. Na ndio maana mwingine akilala tu kwenye kile kitanda, kwenye kile chumba, kwa sababu kile chumba tayari kimeshakuwa kama ni maskani ya nguvu za giza, ndo majini mahaba anapata na kila kitu. Musa akaambiwa take the anointing na uende ukaachilie ndani ya maskani yako. So kijana mmoja alikuja kwangu akaniambia, chumbani kwangu naona mijusi na kila kitu. I said take this one, nenda kaachilie chumbani kwako, take this one, this is my anointing oil personal, ninakupa, nenda kaachilie. Amekuta mijusi imekufa, kwa sababu mimi ninajua, I know one of a story ya mtu ambaye nyumba alikuwa inakaa mijusi, kumbe ile mijusi haikuwa sio mijusi, it was a monitoring spirit, zilikuwa ni roho zina monitor. I don't know if you understand me well. Kitanda chako kinaweza kikaamua. Asema Yakobo alipoweka kichwa chake chini akalala, akasema mahali hapa sikujua kumbe Mungu yupo. So kitanda chako kinaweza kuwa ni lango la kusababisha hata majini mahaba yakaja. Ni lango ambapo asubuhi kabla hujaenda kulala ulipanga mipango mizuri, lakini ulipoenda kulaza kichwa chako kwenye kile kitanda, kila kitu kiliharibika. Ulipoanza kuomba ndani ya kile chumba, ulikuwa ukiomba vizuri kanisani, lakini ulipoanza kuomba ndani ya kile chumba ni kana kwamba hamna tena connection. Kila kitu unajisikia emptiness, unajisikia mtupu. Pepo mmoja when we were praying aliropoka akasema, tunakutafuta sana, lakini kitu kinatufanya tusikukaribie hata ukiwa unaomba chumbani kwako ni kwa sababu chumbani kwako tunaona kunawaka moto. Hawajui kwamba kuna kitu mimi ninafanya kabla hata sijaomba. There is something which I do. Kwa sababu ninajua wakija wanachofanya wao ni kuhakikisha wanaua mawasiliano. Ndio maana I must use Visual Prayer Network VPN in prayer so that they may not, ili wasiweze kulocate.